Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi wajaba lahu alwujud kama wajaba lahu sujud wa fadda minhu kullu mawjud almuqaddimina bi sifati aljalali wal galali sifati alwahidati arrububiyya fil wahdaniyya bi sifati dhati almutafaddal بالصلاة النوالي والنوالي صلاة السميع البصير الخبير بالجزئية الكلية المتعالى عنه عن كل ما تصورون. أما بعد, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kipindi chetu cha darsa mbalimbali, kipindi Ujue Uislamu Wako. Leo tunazungumzia al-ankihatu al-fasidatu, ndoa zisizofaa. Al-ankihatu al-fasidatu, ndoa zisizofaa. Zipo ndoa ambazo hazifai kwa mujibu wa sheria, na tukisema hazifai ama kwa mujibu wa sheria ni kwamba sheria yenyewe si nyingine bali ni Uislamu. Wa huwa an yuzawija binatahu au ukhtahu, na moja ya ndoa ambazo hazifai annikahu shighari. Annikahu shighari ni ndoa za kirafiki. Moja katika ndoa ambazo hazifai, annikahu shighari ni ndoa za kirafiki. Wa huwa an yuzawija binatahu au ukhtahu, na ndoa zenyewe ni mtu kumwozesha dada yake ama binti yake kwa rafiki yake. Nieleweke vizuri, ndoa zisizofaa, moja katika ndoa hizo ni mtu kumwozesha binti yake ama dada yake kwa rafiki yake, bishartin, kwa sharti ambalo ayuzawijahu binatahu au ukhtahu, na yeye yule ambaye atakayeozeshwa naye amuozeshe huyu binti yake ama dada yake, yani kwa maana ya kubadilishana. Ndoa hii haifai. Miongoni mwa ndoa ambazo hazifai, annikahu shighari, ni ndoa za kirafiki. Wa huwa an yuzawija binatahu au ukhtahu, na moja ya ndoa hiyo ni mtu kumwozesha binti yake ama dada yake kwa rafiki yake, lakini bishartin, kwa sharti an yuzawijahu binatahu au ukhtahu, na yeye pia amwezeshe huyu binti yake ama dada yake. Ndoa hii haifai kwa mujibu wa sheria. An Abi Hurairata radhiallahu ta'ala anhu, imepokelewa hadithi na Aba Huraira au radhi naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala, amesema naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama anishighari, amekataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndoa hizi za kirafiki. An yaqula rajulu lirajulin, an yaqula rajulu lirajulin, yani mtu kusema kumwambia mwenzake, yani mwanamume kumwambia mwanamume mwenzake, zawijni ibnataka, niozeshe binti yako, wazawijuka ibnati, lakini mimi pia nitakuozesha binti yangu. Ndoa hizi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza uhuni huu. Akhrajahu Muslim, hadithi imepokelewa na Imam Muslim, kwamba huyu kijana wa kiume anamwambia rafiki yake kwamba nikuozeshe binti yako na wewe uniozeshe binti yangu, ama nikuozeshe dada yangu na wewe pia uniozeshe dada yako, ili ule urafiki wetu ule unoge. Hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaliangalia sana na akaliangalia kwa jicho la mbali sana, akasema halifai na halifai na ni haramu kwa mujibu wa sheria. Lakini jambo la pili, nikahul muhalli, ni ndoa ya mwenye kuhalalisha jambo. Jambo la pili, nikahul muhalli ni ndoa ya kuhalalisha jambo. Wa huwa, na ndoa hiyo, an yatazawaja rajulu mutlaqatu thalathan, ni mtu au mwanamume kumuoa mwanamke aliyoachwa ama aliyoachika kwa talaka tatu, akamuoa yule mwanamke, thumma yutalliquha, kisha akamuacha. Kwa nini kamuoa na kumuacha? Liajli an tuhilla lizaujiha alawali, ili huyu mwanamke awe ni halali kwa yule mume wa kwanza aliyemwacha talaka tatu. Jambo hili ni haramu kwa mujibu wa sheria. Maana kuna watu anamuacha mwanamke kwa sababu ya ghadhabu, na tunaambiwa awwalul ghadabi jununu wa akhiruhu nadama, mwanzo wa hasira huwa ni uenda wazimu, lakini mwisho wa hasira huwa ni majuto. Leo kuna watu wanaoacha wake zao talaka tatu kwa hasira, kwa ghadhabu, kwa vishawishi, halafu baadaye anamkumbuka mke wake, na sheria imesema mwanamke huyu hawezi tena akarejeana naye, aidha aolewe na mwanamume mwingine, kama atazaa watoto watano, kama 10, kama 20, wahaluma jara, lakini aachike huko kwa sababu zao wenyewe. Huyu bwana kama atakuwa bado anamtaka, anampenda, basi amuoe kwa mahari mapya. Sasa watu wanatafuta uchochoro wa kupita, anamtafuta mtu, bwana, mahari hii hapa, barua hii hapa, kamuoe yule mwanamke. Mimi alikuwa mke wangu, lakini nimwacha. Sasa sheria haitaki mimi kumrejea mpaka afanyike aolewe na mtu mwingine. Sasa naomba ukamuoe afu muache. Na kweli yule aliyopewa pesa zile anakuwa juha pia, anamchukua yule mwanamke anamuoa, kishamuoa afu anamuacha, ili huyu mwanamke awe ni halali kwa yule mke wa mume wa kwanza. Jambo hili halifai, na ndoa hii sitakuwa sio ndoa. Wa huwa min alkabairi, na kufanya hivi ni miongoni mwa madhambi makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Jambo la tatu, ama ndoa aina tatu, nikahul mut'atu, ni ndoa ya kustarehe, inaitwa almut'atun, yani ndoa ya kustarehe. Wa huwa an yatazawaja rajulu lilmar'ati, na ndoa hii ni mwanamume kumuoa mwanamke ila ajali muaqatin, kwa muda maalum. Kwa muda maalum, kwa mimi nakuoa taka miezi miwili mitatu, baada ya basi tunaachana, mimi nitakuwa sio mume wako tena, wewe si mke wangu. Fi muqabali shay'in, kwa kiwango ama kwa gharama ya chochote, yutihi iyaha, ambacho atakachompa yule mwanamke. Kwa hiyo huyo bwana anatoa kiwango fulani, anampa yule mwanamama, alafu yule mwanamama anakubali, inafungwa ndoa ya mutaa, ya ndoa ya kustarehe, yani anachukua kibali cha kustarehe naye kwa muda fulani, baada ya hapo anakuwa si wana ndoa. Jambo hili halikubaliki kwa mujibu wa sheria. Min mali au nahwihi, edha ampe mali au mfano wa mali. Waqad kana hadha nikahun halalan ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, huko nyuma wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndoa hii ilikuwa ni halali. Kwa sababu gani? Uislamu ulikuwa haujatangaa, watu walikuwa hawajaelimika, dini hawajajua vizuri, lakini baadaye thumma nasakhahu Allahu subhanahu wa ta'ala, kisha akaifutilia mbali Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ala lisani rasulihi, kupitia kinywa ama ulimi wa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaliharamisha jambo hili kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndoa ya mutaa ikawa imezuiliwa kwa mujibu wa sheria ya dini yetu ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, kipindi chetu ni Ujue Uislamu Wako, na mada mbalimbali inshallah zitakuwa zikija kupitia kipindi hiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuona haki kwamba ni haki tuifuate, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atujalie kuna batil kwamba hii kweli ni batil, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo na himma ya kuepukana na batil hiyo. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.